Na miongoni mwa vitu ambavyo ni vikubwa na vimeshtua bana baadhi ya watu wengi ni kuona mapokezi ya Diamond alivyopokelewa nchini Ghana kwenye birthday ya Richie ambaye aliweza kumwalika kule, ambaye ni moja kati ya bilionea nchini Ghana kule. Kumekuwa na mapokezi ya aina tofauti tofauti. Tukumbuka kuna wasanii wengi sana, kuna Sarkodie lakini pia kuna Davido, lakini miongoni mwa wasanii ambao wamepokelewa kwa shangwe na wamekuwa kivutio kikubwa nchini Ghana bana ni Diamond Platnumz. Ameonyesha shahiri kabisa, na hii inatakiwa bana tuiweke kwenye lamination kabisa, kitu ambacho tumepewa au tumetunikiwa sisi kama taifa ni kumpata mtu au kumpata msanii kama Diamond ambaye amekuwa ni kivutio kikubwa na kila mmoja, kila mtu bana anatamani kupiga picha na Diamond kama unavyoona kwenye picha hapo, lakini kila mtu anatamani pia kuongea naye. Kuna mastaa wengi zaidi nchini Ghana, lakini kuna mastaa wengi nchini ambao wako nchini Ghana, lakini kuna mastaa wengi zaidi ambao wametoka pia katika mataifa mbalimbali kuja bana kuhudhuria kwenye birthday ya mshikaji Richie ambaye ni tajiri, ni tajiri wa Ghana, bilionea naweza nikasema hivyo. Wapo mastaa wengi zaidi ambao wamefika kule, lakini star ambaye anang'ara na star ambaye anatazamwa na star ambaye wanamwangalia na ambaye ni most wanted bana ni Diamond. Diamond kwa wanasemaga, kuna msemo wanasema kwamba nabii akubariki kwao. Hii ni kweli kabisa, kwa sababu Diamond kwa Tanzania heshima ambayo anapewa ni ndogo sana ukilinganisha na heshima ambayo anapewa nchi za nje. Diamond pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao ni watafutaji, lakini ni miongoni mwa watu ambao wanajua namna gani ya kuweza kucheza na soko, especially soko la industry ya muziki, lakini pia hata kwenye business tunaona hata siku ya juzi tu hapa amefungua au amezindua bidhaa yake mpya ya sabuni ambayo inakwenda kwa jina la sabuni ya Wasafi au Wasafi Soap. So watu wengi zaidi wanaweza kaona Diamond kwa vitu ambavyo anavifanya sio, lakini ndoto ya mshikaji kwenda kuwa bilionea au kwenda kuwa tajiri namba moja duniani, it is possible. Yani ni kitu ambacho kinawezekana ukilinganisha pia na maisha ambayo mshikaji anayaishi, lakini vitu ambavyo anavyo na ambavyo anaendelea kuvifanya. Leo hii unaweza ukabisha kwamba Diamond hawezi kuwa tajiri namba moja, lakini huwezi kujua ni bidhaa ngapi ambazo yuko nazo. Mwaka huu ameshazindua bidhaa ya kwake moja ya Wasafi Soap. Huwezi jua kwamba kuna bidhaa gani nyingine na nyingine na nyingine ambazo ataendelea kuja nazo kuja kuuza hapa ndani. Makontena kibao yameshushwa, lakini bana yote kwa yote pia ni kuhakikisha kwamba mshikaji anaendelea kuotesha, anaendelea kusimika mizizi yake hapa kwetu nchini. Jamaa anafanya kazi kubwa, na ndio maana hata BASATA kuna kipindi walimpa tuzo ya heshima kama msanii ambaye ameiheshimisha mziki wa Bongo Flava. Kuna kipindi Diamond alisema hawezi kufanya show chini ya milioni 10 na akaanza kulipwa milioni 10, na tunaona sasa hivi wasanii wanalipwa milioni 10, lakini kuna kipindi ambacho Diamond alisema hawezi kwenda kwenye show bila kupanda ndege, na sasa hivi anapanda ndege na wasanii wanapanda ndege. Kwa hiyo ni jamaa ambaye ameleta mabadiliko makubwa zaidi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Unahisi ni kwa sababu gani Diamond anazidi kupendwa? Diamond kila siku anazidi kufanya mapinduzi makubwa kwenye kiwanda cha muziki duniani sasa hivi, maana sio tu Bongo Flava. Unaweza ukaniachia maoni hapo chini. Kubwa zaidi bana, usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.